Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim, balagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jalaa humumina wa ghumumina. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama: ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qall, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu mpenzi Muislam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni wajibu wetu kwa mara nyingine, bali katika kila wakati kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye amekuwa akitumiminia neema zake tofauti tofauti, neema ambazo leo mwanadamu atamaliza umri wake katika kuzihesabu neema kama hizi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hamtoweza kuhesabu na kuzidhibiti neema ninazowapa nyinyi kama waja wangu. Qala ta'ala: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau mtakaa muhesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hamtoweza kuzihesabu neema kama hizo. Kaifa la? Kwa nini isiwe neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hazihesabiki, ambapo kila upepo unapovuma wewe ile huwa ni neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo mwanadamu yule ambaye kila wakati anakuwa akijizungumzisha ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake, kwamba mimi ni mja ambaye nimewekwa katika ulimwengu kama huu, na kuwekwa au kuwekwa katika ulimwengu tayari hiyo ni neema kubwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa neema nyingi kubwa ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa. La zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunafahamu neema alizotupa na tuweke katika meza ya wale waja ambao daiman wanakuwa wakimshukuru Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata ziada miongoni mwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alhadhirun, tumetoka katika madrasa kubwa na tumetoka katika madrasa adhima, tumetoka katika madrasa ambayo ndani yake ilikuwa tukiogelea katika bahari ya ibada, ilikuwa tukiogelea katika bahari ya a'mal saliha, katika kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu aliyekuwa ameamini kwamba Mola wake ni yule ambaye kwamba amemuumba, kwamba Mola wake ni yule ambaye anamruzuku, kwamba Mola wake ni yule ambaye amemweka katika ulimwengu, Mola wake ni yule ambaye amemweka katika ulimwengu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Basi mwanadamu baada ya kufanya bidii katika kwenda ndani ya lile jambo ambalo kwa ajili yake ameumbwa, ambalo ni ibada, kuna kitu muhimu ambacho kwamba ni lazima mwanadamu akitafute ndani ya ibada kama hiyo. Kila mmoja yuwafahamu kwamba mwanadamu yoyote mbali na Muislamu, mwanadamu yoyote mbali na muumini, huwa ataka apate ladha, apate utamu, apate raha, apate furaha katika jambo lolote ambalo kwamba hulifanya ndani ya dunia hii. Fakaifa idha kana al-amru muta'alliqun bil akhirah, fakaifa idha kana al-amru muta'alliqun bi'ibadati Allah subhanahu wa ta'ala, fakaifa idha kana al-amru muta'alliqun bil amali salih. Ikiwa mwanadamu katika mambo madogo anayoyafanya ya dunia Wote katika maisha yake ambayo ameumbwa kwa ajili ya ibada, lolote unalolifanya huwa ukitafuta ladha na utamu katika lile ambalo kwamba umelifanya. Basi tunataka ufahamu kitu kimoja ya Muslim, kwamba ladha kubwa ambayo mwanadamu anaipata na ladha kubwa ambayo mwanadamu akishakuionja hatotamani kuipoteza tena ni ladha ya ibadatullahi subhanahu wa ta'ala. Ukipata dhauq, ukipata kuonja, ukipata utamu wa ibada unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hutopenda tena kutoka katika ibada kama ile, kwa sababu ladha unaoipata katika kufanya ibada kama hiyo ni ladha kubwa ambayo huwezi kuifananisha na kitu chochote. Limadha? Kwa sababu ladha hii ni ile ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitoa katika zile sifa ambazo kwamba ametuwekea katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kwamba mwanadamu atapata katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Utakapokwenda peponi, Mwenyezi Mungu atupeleke sote inshallah. Ukiingia ndani ya pepo utakwenda kuona mambo ambayo hayajawahi kuonekaniwa na jicho la kawaida ambalo kwamba limeishi ndani ya dunia. Wala udhunun sami'at, wala jambo kama hilo au mambo hayo hayajawahi kusikilizwa au kutajwa na kuweza kusikilizwa na sikio lolote ambalo kwamba limeishi katika ulimwengu. Wala khatara ala qalbi bashar, na utakayoyapata hayajawahi kuzuka katika moyo wako siku moja useme kwamba sikupata duniani, lakini niliwahi kufikiria kwamba nitapata hivi na hivi. Maliza maisha yako yote katika ulimwengu, uanze kuwaza, ukawe ufikirie kwamba peponi tumeambiwa kuna mambo ambayo hayajawahi kuzuka katika moyo wa mtu, basi wacha mimi nifikirie kila ninachokiweza, inshallah nikienda nitakuta kile ambacho kwamba nimekifikiria kipo ndani ya pepo. Hutoweza. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hayajawahi kuonekana na macho ya kawaida, hayajawahi kusikilizwa na masikio ya kawaida, wala hayajawahi kuzuka katika kifua cha mtu yoyote ambaye kwamba ndiye expert katika kufikiria, ndiye bingwa katika kuwaza. Huwezi kufikiria wala kufika katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba ametuwekea peponi. Inshallah sote tukapata neema kama hizo. Ikiwa neema hizo za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni namna hiyo, basi fahamu hii ladha au hii ibada ambayo kwamba ndiyo itakupelekea wewe katika kupata vitu kama hivyo, ladha yake nayo imefungamana na neema kama hizo. Kwa hiyo ladha ambayo utaipata katika ibada ni ile ladha ambayo hujawahi kuiona kwa macho, hujawahi kuisikia kwa masikio, haijawahi kuzuka katika kifua chako. Kwa sababu gani? Kwa sababu imefungamana na jambo ambalo kwamba tumeumbwa kwa ajili yake, tukenda twende tukapate mambo ambayo kwamba hayajawahi kuonekaniwa wala hayajawahi kusikilizwa wala hayajawahi kuzuka katika dhihni wala katika fikra ya mtu yoyote. Ashahid katika maudhu ni kwamba Muislamu anapofanya ibada, ibada kama ile kuna ladha ambayo ni lazima uitafute. Usiwe kila siku wewe wafunga ikawa kufunga kwako laisa lahu illa al-atash wal-ju'. Wafunga kila siku, lakini kufunga kwako uwe ni mujarrad wa kiu na njaa, huna lolote ambalo kwamba umelipata, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Usiwe ni mja kila siku waja msikitini wenyewe kwambia ukaja ukajiponda na makanda, yani kuja kujisugua na mazulia, lakini hakuna kitu ambacho kwamba wakipata kila siku. Hiyo itakuwa ni hasara ambayo mwanadamu wajipatia. Lakini mwanadamu na Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye husimama kwamba akajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea jambo la ibada isipokuwa jambo kama hili lina athari yake ndani ya dunia kwanza, kabla hajafika katika siku ya hisab, siku ambayo kila mmoja atatarajia kupata makubwa katika yale ambayo kwamba ameyatanguliza kutoka katika dunia yake na kutoka katika maisha yake ya Uislamu. Ndugu mpenzi Muislamu, jambo la ibada ama ibada tunazozifanya zina ladha kubwa ambayo kwamba ni lazima kila Muislamu aitarajie ladha kama hii na aitafute ladha kama hii, ili uweze kupata himma zaidi na ili uweze kuganda na kuthubutu katika ile ibada ambayo kwamba waifanya kila siku. Alhamdulillah, juzi tumetoka katika mwezi wa Ramadhani. Wenye kuswali wameswali, alhamdulillah. Wenye kufunga wamefunga, alhamdulillah. Wenye kutoa zaka wametoa, alhamdulillah. Wenye kutoa sadaka wenye silatu rahim, wenye islah dhatil bain, wenye kufanya mazuri tofauti tofauti ambayo kwamba mengine yalikuwa yakifanywa na watu ambao kwamba ni kwa siri, hayafanyi kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya mambo ni mambo ambayo kwamba mimi nikifanya, wewe tayari ushafanya, wewe ukifanya na mwingine tayari ushafanya. Kama saumu tulioifunga, Waislamu wote duniani wamefunga saumu. Kama swala tunazoziswali ni swala ambayo kwamba kila Muislamu ameiswali katika dunia. Naam, yatakikaniwa sote tufanye, lakini ni wangapi ambao kwamba wamefanya mambo ndani ya Ramadhani na mambo kama hayo ni khas, hafanyi kila mtu. Mwenyezi Mungu atujalie yote tuliyofanya yawe yamekubaliwa. Lakini baada ya yote hayo ambayo kwamba tumeyafanya, kaa chini ya Muslim uangalie ni ladha gani niliyokuwa nikiipata, ni tamu gani niliyokuwa nikiipata, ni dhauku kiasi gani niliyokuwa nikiipata, ama ninayoendelea kuipata mpaka sasa, baada ya kuwa mimi nimetoka katika madrasa ya ibada, baada ya kuwa nimetoka katika madrasa ya taa, nimetoka katika madrasa ya al-a'mal salihah, nimefanya mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniafikia kuyafanya, lakini ni ladha gani, ni tamu gani, ni dhauki gani ambayo kwamba nimeipata ndani ya ibada kama hizi? Ndugu mpenzi Muislamu, ladha ya ibada haiwezi kupatikaniwa hivi hivi sabahlala. Ladha ya ibada huwezi kuipata hivi hivi kiholela. Ladha ya ibada huwezi kuipata tu kwamba eti umeenda kuswali umetoka na ladha ya swala ndani ya mdomo. La, si namna hiyo. Ala inna sil'ata Allahi hiya al-ghaliya, bidhaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ghali. Usione kwamba ni kitu kidogo utafanya uende ukapate mambo makubwa ambayo kwamba hupatikaniwa na auliya Allah. Usione kufanya jambo kidogo ambalo kwamba ukafikiria utakwenda kupata makubwa ambayo kwamba hupatikaniwa na almuqarrabuna ila Allah. La, lazima kwanza usugue, ni mambo fulani lazima usimame nayo uyafanye ili uweze kupata ile ladha ambayo auliya Allah wanaipata. Ni mambo makubwa ambayo kwamba ni lazima ukaze moyo wako kwanza ili uweze kupata dhauq ya ibada ambayo hupata almuqarrabuna ila Allah. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika hao. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni lazima Muislamu alifanye ili upate ladha ya ibada ni mujahadatu nafsi fil ibadati wa ta'widuha, ni kuizoeza na kuipinda na kuikaza nafsi yako katika ibada kwanza. Wa ta'widuha, na kuizoeza ile nafsi katika ibada mpaka nafsi ipige qadam, qadamu sidq na qadamu thabat, ikae katika ibada mpaka nafsi yako iwe imetarasakh katika ibada. Hapo baada ya hapo tena unaweza kupata ladha ya ibada. Tayib, ikiwa kuna mujahadatu nafsi, ikiwa kuna ta'widu nafsi ala ibada, je, itachukua masaa mangapi? Je, itachukua siku ngapi mpaka niweze kupata ladha ya ibada? Si siku moja ya Muslim, wala si mwezi mmoja, wala si mwaka mmoja, wala si miaka miwili. Sayyidina Thabit al-Banani anasema, kabatu nafsi ala salah 20 sanatan wa tana'amtu biha 20 sana. Thabit al-Banani anasema, nimeipinda na nimeidhalilisha na nimeiudhi na nimeikera nafsi yangu katika swala peke yake. Miaka mingapi? Miaka 20. Miaka 20 Thabit al-Banani alikuwa akipata shida katika swala na kuipinda nafsi yake na kuikaza nafsi yake na kuilazimisha nafsi ili ifanye swala kama namna ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameilazimisha na ameileta swala kama ile ifanywe. Anasema kabatu nafsi ala salati 20 sanatan walakinni tana'amtu biha 20 sana. Baada ya miaka 20 ya mukabada, baada ya miaka 20 ya taab, baada ya miaka 20 ya shida, baada ya miaka 20 ya mujahadatu nafs, anasema baada ya miaka 20 nikaanza kupata ladhatu sala. Mwenyezi Mungu aturuzuku zote sote ladha ya swala insha Allah. Kwa hiyo mimi na wewe tukisha kusikiliza mazungumzo haya, basi inshallah mimi leo nzima nitafanya mujahadatu nafsi katika swala. Ehe, madha baad, kuna nini baada hapo? Inshallah swala ya Isha ili niweze kupata ladha. La, ni urongo ya Muslim, sio namna hiyo. La tahsabanna almajda tamran anta akiluhu lan tablugha almajda hatta tal'aga as-sabira. Usifikirie kwamba maali, usifikirie maqamat alia, usifikirie darajat alia ni mepesi kama tende ambayo kwamba waichukua katika kisahani ukaitia katika mdomo ukaona usahali wa mambo mazuri ni kama namna hiyo. La tahsabanna almajda tamran anta akiluhu, usifikirie mazuri ni kama tende unayoikula tende moja. Lan tablugha almajda hatta tal'aga as-sabra, huwezi kupata maqamat, huwezi kupata darajat, huwezi kupata ladhatul ibada mpaka tal'aga as-sabra, uonje subiri. Subiri ilivyokuwa chungu mpaka uchukue vikombe vya subiri uvinywe kwanza.
Ndio baadaye uweze kupata ladha. Usiende nyumbani leo ukaenda kupika subiri ukanywa, la. Hii ni kinaya kwamba huwezi kupata makamati alia, huwezi kupata ladhatul ibada mpaka uonje uzito na uchungu wa kahru nafsi. Vunja nafsi yako, ipige nafsi yako, ikatekate vipande vipande nafsi yako juu ya kwamba mimi nafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wantabihi ya Muslim, kitu muhimu lazima uwe na intibaha nacho. Ukiangalia katika maisha yako, usije ukaona leo tumesikiliza mawaidha kwamba yatakaniwa tufanye bidii na tuvunje nafsi katika kupata ladha ya ibada, ukaanza kupigana na nafsi yako, ukaanza kushikamana na ibada, ukaanza kuvunja nafsi na kuifanyia qahri kwa pande zote, namna ambavyo inatakaniwa nafsi ukafanya. Lakini malengo nini? Ni kwamba nataka nipate ladhatul ibada, nataka nipate utamu wa ibada. Umefeli ya Muslim. Usipiganie kitu isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mola Tabaraka wa Ta'ala unayemwabudu, unayefanya ibada kwa ajili yake, kila ambacho chastahiki kupewa Muislamu anapoabudu, yeye ndiye malikuhu, yeye ndiye muaminuhu, yeye ndiye atakayekupa. Kama ni ladha utapata, kama ni taamu utapata, kama ni mazuri utapata, kama ni darajati utapata, kama ni makamati utapata. Lakini wewe hufai kusema mimi nafanya ibada kwa ajili ya nipate ladha ya ibada, la. Ndio huyu Thabit al-Banani akasema, nimeshindana na swala kuipigania nafsi yangu ili izoee swala miaka 20, lakini baada ya miaka 20 alhamdulillah, sasa nikaanza kupata ladha ya ibada kwa muda wa miaka 20 mingine. Yani kuonesha alipokuwa akizungumza ni kwamba alikuwa amefika miaka 20 kuanzia apate ladha ya ibada. Kwa hiyo Muslim, unapofanya jambo lolote lifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la kwanza ambalo kwamba ni lazima ulifanye ili upate ladha ya ibada ni mujahadatu nafsi. Ibn al-Qayyim katika maneno yake anasema kwamba huyu mwenye kufuata njia as-salik, salik tariq ila Allah, mwenye kufuata njia katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati anapofuata njia kama zile, mara nyingi hupata tabu na akapata shida na akapata taklifu na akapata masaib katika ile njia yake. Limadha? Kwa sababu roho yake bado haijafungamana na yule maabudu wake ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo daima huwa yeye akikazana, akipigana, kwa sababu jambo ni mwanzo, kwa sababu jambo ni jipya na yeye. Kwa hiyo mwanzo huwa akipata tabu na mwanzo huwa akipata mashaka katika ile njia yake. Limadha? Kwa sababu roho yake na moyo wake ziko mbali na yule ambaye kwamba yuwa muabudu ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisha anasema hatta idha ta'allaqa ar-ruhu bima'budihi wajada al-ladhata fi as-salat wa kanat as-salatu qurrata 'aynin lahu. Anasema mpaka ikishafika wakati kwamba sasa moyo wake umefungamana na zile swala, moyo wake umekwenda kupata ile uns na furaha kwa yule ambaye kwamba anamwabudu. Anasema baada ya hapo sasa kila kitu huwa ni qurrat ain, kila kitu huwa ni furaha kwake yeye. Inakuwa haoni raha mpaka aingie ndani ya swala. Inakuwa anapoingia ndani ya swala hataki kutoka. Anapoingia ndani ya swala hata ukamzungumzisha namna gani, yeye huwa hawezi kusikiliza. Limadha? Kwa sababu unsuhu fi salat wa ju'ilat as-salatu qurrata aynin lahu, ile swala imefanywa ndio furaha yake. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake ndefu asema, wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura wa ju'ilat qurratu ayni fi salat, nimejaliwa furaha yangu iko ndani ya swala. Wakati mmoja Sayyidina Al-Hasan Al-Basri uliingia moto mjini, ukaingia moto mkubwa katika mji, ikawa watu wote taharuki ndani ya mji. Akatafutwa alimamu, yuko wapi? Yuko wapi shekhe? Akaenda akatafutwa mpaka akapatikaniwa. Alipopatikaniwa akaonekana yuko mahali yuwaswali. Watu wakasema alhamdulillah, tushampata imamu na moto umeingia mjini. Wakaanza kumwita, ya imam, ya Hasan al-Basri, ya imam, ya Hasan al-Basri. Yuwaitwa Imam al-Hasan al-Basri na watu wako naye hapo hapo karibu, lakini kama kwamba hakuna kitu kinachofanyika, hawasikii kabisa kelele zote zinazopigwa, moshi unaotoka, moto unaoendelea na kelele alizokuja kupigiwa. Al-Imam Hasan al-Basri hakusikia kelele hizo. Tayib, watu wakaona labda huyu sijui katika hali gani. Akaendelea na swala mpaka akamaliza swala. Alipomaliza swala, jamaa kwa ukali ambaye ya imam, moto umeingia mkali, habari kubwa ndani ya mji, tumekuja tukuita wewe, hata habari huna, wewe hata kusikiliza usikilizi. Angalia jibu alilolitoa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri ni jibu gani? Kisha tujipime sisi na yeye, Tuko makamu na darajati kiasi gani na umbali baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaribu wake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipoambiwa namna hiyo akasema alhatni anha narul akhirah. Mlipokuja kumpigia kelele kwamba moto umeingia, sikuweza kusikiliza. Limadha? Kwa sababu nilikuwa nimeshindwa na kufikiria moto wa akhira. Nilipokuwa nafikiria moto wa akhira nikawa kila kitu ni kidogo kwangu mimi, ni duni. Ndio maana sikuweza kusikiliza habari za moto wa dunia. Hii ni hali ambayo Muislamu huipata baada ya muda, ama hii ni hali ambayo Muislamu huipata wakati anapokuwa amefanya mujahada, anapokuwa amefanya qahrun nafs, anapokuwa amepindana na hali yake, ndio baadaye huweza kupata haya mazuri, akaongoka katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akafika katika maqamati ulia, akafika katika darajati ulia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale ambao kwamba wanajipinda, wale ambao kwamba wanajikaza, wale ambao kwamba wanavunja vunja nafsi zao kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, na sisi tutawaongoza tena kuwaongoza njia zetu. Ndio haya maneno ambayo kwamba twayasema kupitia kwa wanazuoni, kupitia kwa almuqarrabuna ila Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mmoja alikuwa akiitwa Hatim al-Asam. Hatim al-Asam asema sikuingia katika swala isipokuwa nashuhudia Al-Kaaba iko mbele yangu, na nashuhudia moto upande wa kushoto, na nashuhudia pepo upande wa kulia. Thumma ukabbiru lillahi subhanahu wa ta'ala fala a'lamu ba'da dhalika ahiya qubilat am ruddat, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Anasema sikuja katika swala kuswali isipokuwa wakati wa kutia nia na kupiga takbira, nilikuwa sipigi takbira mpaka nikishuhudia Al-Kaaba iko mbele yangu, na nikishuhudia upepo kwa upande wangu wa kulia, na nikishuhudia moto kwa upande wangu wa kushoto. Kisha napiga takbira khadi'an lillahi subhanahu wa ta'ala wa khashi'an wa khaifan, hali ya kuwa naogopa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanikubalia swala kama hii ama atairudisha. Kisha naswali swala kama ile, na baada ya hapo sijui ahiya qubilat, imekubaliwa, am hiya ruddat, ama swala yangu imeregeshwa. Je, waona swala ya mtu aliyekuwa na hali kama hii? Wewe, mimi na wewe tukija msikitini, wacha kupiga takbira kuona Al-Kaaba mbele yetu, hata ule msikiti tulioko hatuoni. Wewe uko msikitini hujui kwamba uko msikitini. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuja ni mwili tu, lakini wapiga takbira waona kompyuta mbele ya macho yako, wapiga takbira waona draw lako la pesa ndani ya macho yako, wapiga takbira waona magunia yako ya biashara zako katika ofisi. Wewe uko msikitini, hata ule msikiti ambao kwamba umekuja kuswali wewe huoni, waona shughuli zingine. Lakini wanazuoni hali zao zilikuwa ni namna hii, wale ambao wamefanya mujahadatun nafs, mujahadatun nafsi ambao kwamba ndio sharti ya kwanza ili muislamu aweze kupata ladhatul ibada, utamu wa ibada na dhauqi ya ibada na at-ta'am ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya ibada kama zile. Asema siwezi kupiga takbiratul ihram mpaka nishuhudilie Al-Kaaba mbele yangu, kisha nishuhudilie moto upande wa kushoto na pepo upande wa kulia, kisha ndio nipige takbira, na baada ya hapo sijui kwamba swala yangu imekubaliwa ama haikubaliwa. Ni nini zote hizi ya Muslim? Ni kwamba watu walijipinda, watu walijikaza, watu walivunja vunja nafsi zao. Huyu mwingine asema suqtu nafsi ila Allahi wa hiya tabki fama ziltu asuquha hatta insaqat ilayhi wa hiya dhahika. Asema nilipinda nafsi yangu kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nafsi yangu yalia. Kwa nini inalia? Kwa sababu inawafanyiwa nafsi katika kuvunjwa vunjwa na katika kupindwa na katika kufanyiwa mambo ambayo kwamba hayajazoea, ndio nafsi inalia. Na kila mmoja ajua hapa, kwa sababu nafsi zetu bado ni mbovu, kwa sababu nafsi zetu bado hazijakuwa na tahdhib, hazijasafika, hazijafikia katika maqamat. Kwa hiyo kila nafsi ambayo kwamba haijafika katika maqamat alia, unapoipeleka katika ibada huwa haitaki, unapoipeleka katika mambo mazuri huwa haitaki. Ndio huyo akasema kwamba nimeichunga nafsi yangu na kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa inalia, lakini nafsi ilipokuwa ikilia sikuiacha, nikawa bado naikazania, lazima iende kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema baada ya muda insaqat ilayhi wa hiya dhahika, nafsi yenyewe ikaanza kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda, hali ya kuwa nafsi yenyewe inacheka. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimhu yanfatimi.
Mwenye kusema anasema Saidna Al-Busiri anasema an-nafsu katifl, nafsi ya mwanadamu ni kama mtoto mdogo. In tuhmilu shabba ala hubbi radha, ukimwacha vile vile kuanzia azaliwe, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mtoto mdogo ukimwacha tu anyonye mpaka atakuwa na miaka 60 atakuwa bado yanyonya. Limadha? Kwa sababu umemwacha katika kupenda kunyonya, hujamkatizia, hujamzoeza kuacha, hujamwachisha. Lakini wa in taftimhu yanfatimu, ukimwachisha mtoto huacha maziwa na huacha kunyonya. Ndio tukawekewa kwamba walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa. Wale wazazi muda wa kuwanyonyesha watoto ni miaka 2 peke yake, hakuna kuzidisha na hakuna kupunguza. Wazazi wengi hawanyonyeshi watoto kiasi ambao kwamba inahitajika. Si maudhui yetu, lakini tuzungumzia kuhusu nafsi. Nafsi unapoiamrisha na unapoipeleka na unapoizoeza katika jambo, nafsi kama ile huenda ikizoea, lakini ukiiacha kwamba huizoezi, nayo itabakia vile vile ilivyoinukia. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Nafsi kila siku haikutakii mambo mazuri. Nafsi kila siku huwa inakuvuta nyuma, usiende mbele, kwa sababu utakwenda katika mambo ambayo kwamba mimi siyataki. Kwa hiyo ya Muslim, maudhui yetu ya leo ilikuwa ni namna gani Muislamu atapata ladha katika ile ibada anayoifanya. Twafanya ibada kila siku, tumetoka ndani ya Ramadhani, alhamdulillah, hatukubakisha, lakini aina ladha wa aina al-athar? Ni nani anayeweza kwamba kusema kwamba mimi nimetoka ndani ya Ramadhani hali ya kuwa sasa nasikia ladha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika hali kama hiyo. Lakini maa alasafi shadid ni kwamba leo wengi tayari takaasu, washakaa, washaweka mizigo yao, washaweka afsi zao, washaweka hamli zao. Kwa nini? Alhamdulillah, Ramadhani imekwisha. Sasa Ramadhani ikiisha, tushafika katika ile safari ambayo kwamba tulikuwa tukisafiri, tushafika. Ndio maana tumeweka mizigo, alhamdulillah, tumetua mabegi yetu, tushafika. La ya Muslim, anta mukhti, umekosea kama una fikra kama hizo. Na hii ni kuonesha alama ya kwanza kwamba wewe hukupata ladha ya ibada. Lau ungepata ladha ya ibada katika ulioyafanya ndani ya Ramadhani, saa hii mtu angekung'oa kwa kamba na silsila na cheni utoke katika ibada, usingalitoka. Lakini kwa kuwa hukupata ladha wala hukupata faida wala hukupata athari ya ibada ulizozifanya ndani ya Ramadhani, hata hungoji kuambiwa bwana pumzika kidogo, wewe mwenyewe ushateremsha mizigo yako, ushaweka afshi yako, ushaweka hamli yako, kwa sababu ni safari ndogo tu ulikuwa unakwenda, ndio umefika sasa, ushateremsha mizigo. Lakini leo ungechukua Ramadhani ni mabda au ni chanzo ama ni asas ya ibada, ni tamrin, ni mazoezi ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile Ramadhani ikiisha tu ungechukua begi sasa, badala ya kuweka begi ungelichukua. Unaenda wapi ya Sheikh? Anasema safari ndio imeanza sasa. Na hapo ulipokuwa, hapa nilipokuwa ilikuwa ni katika mazoezi na exercise na tamrin na tadrib ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo klasi ya ibada imekwisha, klasi ya mazoezi imekwisha, sasa ni at-tatbiq, sasa ni action ambayo kwamba lazima kila Muislamu achukue. Hayo yote na mengineyo huja pale Muislamu anapopata ladha na taamu ya ibada. Mwenyezi Mungu atujalie atupe ladha ya ibada na atupe taamu ya ibada, atupe na athari ya ibada katika ibada zote tunazozifanya. Sababu za kumfanya mtu apate ladha ya ibada ni nyingi, ambazo kwamba leo tumetaja moja ni mujahadatu nafsi fil ibada wa ta'widuha, ni kuipenda nafsi yako katika ibada na kuizoeza. Wa ya Muslim, leo tumetoka katika mazoezi, kazana, bado wakati ni uko, bado wakati ni wa karibu. Umetoka katika madrasa ya ibada, usiache nafsi yako kulala. Sasa ndio ukazane, sasa uone kwamba sasa ndio wakati wa ibada umeanza. Swala ulizokuwa ukiziswali ndani ya Ramadhani usiziache. Tumesema mara kadhaa kwamba tarawih tuliokuwa tukiifanya ndani ya Ramadhani iwe ni mazoezi uliokuwa ukiyafanya kwa ajili ya tahajjud ya kila siku. Saumu uliokuwa ukifanya ndani ya Ramadhani iwe ni mazoezi ambayo kwamba utaendelea na saumu za sunna. Jana Alhamisi imepita, ni wangapi katika Waislamu waliofunga Alhamisi? Bado saumu ya sita iko, ni wangapi katika Waislamu ambao washafunga sita? Kesho kutwa Jumatatu inakuja, ni wangapi katika Waislamu wana azma na nia ya kufunga saumu ya Jumatatu? Sadaka ambazo kwamba tulikuwa tukizitoa ziwe ni mazoezi yetu sisi daima, tuzoee mikono yetu kuinyosha kwa ajili ya wasiojiweza, tuzoee kuwasaidia maskini, tuzoee kuwasaidia dhul ihtiyajat, wenye haja, waliokuwa na haja ya kupewa, iwe ni mazoezi kwetu sisi.
Kila ambalo kwamba tulikuwa tukilifanya ndani ya Ramadhani iwe ni mazoezi tulikuwa tukiyafanya, sasa ndio tuendelee, wala isiwe ni kinyume ukasema alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu ametujalia kufunga Ramadhani, sasa tena tupumzikeni. Akili yako ni ndogo na haijafika katika akili ya Muislamu anayetakaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada hii inshallah itaendelea ili tuweze kujua zile asbabu ambazo kwamba zitamfanya Muislamu aweze kuthubutu katika ibada alizokuwa nazo Ramadhani, na sababu ambazo kwamba atazifanya ili apate ladha ya ibada wakati anapomwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la khairi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.